Oh, kwa majina ni Tolbaga Nywele Sauce. Oh, I am the Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Oh, Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. Point number 1. Mimi nataka kuambia Wakenya, naona kama hii hesabu inawasumbua sana mpaka Kima anakuja kuwapigia hesabu hapa. Hii hesabu inawasumbua sana. Nataka niwaambie hivi. Mkitaka kuamini kile nawaambia, mfanye hivi. 2027 siku ya election, nyinyi wote msiende kupigia Ruto. Nyinyi wote mpigie opponent wa Ruto. Alafu tuone nani atatangazwa. Nawaambiaga kila siku Ruto sahi anahitaji tu kura ya watu wangapi? Watu watatu Kenya mzima. Ruto anahitaji kura ya Jose Camargo. Ruto anahitaji kura ya Chebukati mwenye atamtangaza. Na Ruto anahitaji kura ya Mjaluo na mawe nyuma yake. Only that. Watu wengine pigeni tu kura mahali mtapiga. Lakini mwenye atatangazwa, hata huyu ukiuliza huyu mtoto anajua. Mwenye atatangazwa huyu anajua. Juu hakuna Chebukati mjinga mwenye anaweza tangaza mtu awache Ruto. Ati sasa Ruto achukue sword. Ati ndio hii anapelekea Natembeya, ati Natembeya amenishinda. Surely. Wakenya bwana, mkuange serious. Umejua nimekuwa nikiambia watu hapa. Unaona wenye mnasema ati watasimama president, mtu kama Matiang'i ama Nakimbia, uwasimamishe tu hapa na usimamishe Ruto hapa, waangaliane tu 1 minute, Natembeya anaanguka na nakufa. Ruto macho yake si ya kuangalia mara pili. Ule mtu hata wewe sahi danganya Natembeya tembea, lakini hata wewe huwezi kubali baba yako ashindane na Ruto, najua. Kwa sababu unajua ataangushwa. Kwa hivyo hapo mimi nimemalizana nayo. Point number 2, hii mambo ya masomo ati watoto wamepita shule. My friend, wacha kusikia wivu na mtoto ya mwenzako. Mtihani watu wamepita. Sasa sasa hii mtoto amesoma kuanzia form 1 mpaka form 4. Mtoto amepata marks yake mzuri. Mnasema ati oh, huyo mtoto ameibiwa mtihani. Hapa kwa bunge kuna mtu hajasoma class 1 lakini alienda kufanya mtihani akapata 401. Alipata aje? Wacheni mchezo bwana. Wacheni mchezo. Wacheni mchezo hapa. Mtu amesoma. Mtoto ya mtu amesoma kuanzia class 1, nursery, class 1 to 8. Atoke 8, form 1, form 2, form 3, form 4. Akipata 400 marks ati ameibiwa mtihani. Alafu mtu anatoka class 1, term 1, anawacha shule. Anakaa miaka 28. Anakuja anatusi Ruto hapa, anaenda anakaa kwa kona nyingine anafanya mtihani. Ati huyo mtu akipata 401 ati amepata ya haki. Kama kuna mtu anafaa kushikwa hii Kenya ni huyo mtu. Mtu wa kuiba mtihani, na siogopi kusema, mwenye aliiba mtihani ni Machogu na aliibia Nuru Okanga. Mimi hata uniconvince miaka ngapi ati Nuru alipata 401 marks. Hey bwana, hata pale ya kuandika jina alipata hiyo kweli? Hiyo ya juu alipata. Kwa hivyo tuache mchezo. Nikimalizia point yangu ya mwisho, hii mambo ya polisi bandia, My friend, sisi wakati tulikuwa nje ya serikali, polisi bandia zilikuwa zimejaza Kenya. Mpaka kulikuwa wengine walikuwa naitwa business community. Mtu ako na rasta na ako na uniform ya polisi. Na ukipita hapo unapigwa rungu. Round hii sisi pia tuko kwa serikali na mawe. Wacha sisi pia tukue serikali bandia. Round hii ukileta tu kichwa hapa ati haki yetu maandamano, Ruto atakuletea mapolisi Wajaluo wenye wamebanja sura, Wajaluo na Wabukusu. My friend, unapigwa na ongeleshwa Kijaluo, omera buono. Round hii ni kufinish kumalo. Sisi pia tumepigwa sana. Mimi nashangaa na mtu mwingine hapa anasema ati vijana wengine walikuwa abducted. My friend, nyinyi mnaongea vitu hamjui. Omosa alikuwa abducted hawa, mliona venye Omosa alitoka kwa jela? Mliona? Mtu anatoka ni kama gari yenye inapelekwa panel beating. Ala mtu anakuja hapa anasema ati mimi nilikuwa nimeabductiwa, nimewachwa Western. Nikatoka hapo nikaenda Ngoma. Nikadance nikawin msichana. Sijui Mloya akanipea longi nikachange. Mloya yako na longi ya kupea mtu. My friend, wacheni hii mchezo yenu. Umejua ukitaka kujua ile kabila ambaye Ile kabila ambayo imetuletea shida Kenya ni hii kabila inaitwa Waluhya. Wacha nimalize. Oh, sawa sawa. Wacha nimalize. Wacha tu nimalize. Aya, sawa, nimewacha. Wacha nimalize. Dakika moja tu. Okay, nasema hivi. My friend, tuwache kupimwa akili. Tuwache kupimwa akili. My friend, tuwache kupimwa akili. Yesu wa Tongaren Mluhya. Jehovah Wanyonyi Mluhya. Goliath Mluhya.
Namsapota 100%. Nikisema kweli, hii Kenya hata ufanye kazi, ukose kufanya kazi, bado utakosolewa. Tunaishi nchi ya ukosoaji, na ndo kuja unapata chenye Ruto amefanya, bado watu wataishi kumkosoa. Tukiangalia kuna matapeli huku nje wenye wanatembea wakiongea na jina ya Ruto. Wacha tuseme hivi bwana, na tuache kudanganyana katika taifa letu la Kenya. Kama mtu amefanya kazi apatiwe sifa zake, na kama hajafanya kazi tumngojee 2027 inafika. Wewe mwenye utaona Ruto hajafanya kazi mtoe, unaona. Lakini usikuje hapa ati kila siku, ati kila siku. Wacha mimi hiyo kitu mimi nasema hivi, na nitasimama nikisupport Mheshimiwa William Samoei Ruto, na nitamsupport. Kwa sababu gani? Mimi nitamsupport na kura yangu nitampatia. Unaona, nitamtoa kama hutaki ama Kenya na uende mahali unataka. Ama
We bwana, msilete hapa ujinga. We sikia, sikia, msilete hapa ujinga, msilete hapa ujinga. Kama unaona hutaki kusikiza mambo yake, toka tu hapa na uende, toka tu hapa na uende. Kama unaona ameongea kitu cha kufurahisha, inua mkono na uulize swali. Simple as that. Kama unaona amedanganya Ruto hajafanya kazi, inua mkono, sio kuhekoli hapa.
Hey, kwa hivyo tunasema hivi, wewe mwenye unaona Ruto hajafanya kazi, 2027 inakaribia. Inakaribia, iko mlangoni inachungulia. Wewe toka na kura yako, usikuwa unapiga mdomo hapa na upigangi kura. Mimi napiga kura bwana. Unaweza kuwa unapiga mdomo Ruto Ruto na wewe upigi kura. That's the problem. Sasa hii wacha nikwambie, fimbo yako ni kura. Hata Moses fimbo yake ndio ilipitisha wana wa Israeli. Na kwa hivyo ukitaka kuingia serikali ingine na wewe mwenyewe unaona hausaidiki, tumia kura yako kama fimbo ya Moses. Uache kuja tu kupiga kelele. Kwa hivyo mimi nasema hivi, Mheshimiwa Rais Ruto, tumeona mpaka amekuwa anachorwa anawekwa kwa jeneza. Wacha nikwambie freedom yenye Kenya wamepatiwa. Tumefika mpaka tunavuka mpaka. Tunavuka mpaka. Sometimes we have to think. Mzungu mwenye alisema think twice before you do it itakuwa mjinga. Tunafaa to think. Angalia uko na talent. Hii talent unaitumia kwa njia gani? Kwa hivyo mimi nasema hivi nikimalizia. Mimi niko na imani Baba Raila Amolo Odinga anaenda kupita. Na anaenda kupita. Hii naye anaenda kupita. Hapa hakuna kitu ingine mtatuambia. Hii ni wakati ya Raila Odinga. Unaweza kosa kushinda hapa chini, lakini uinuliwe kiwango cha juu. Kwa hivyo kama wewe bado unafikiria chini, I'm sorry. Raila sahii anaenda kukuwa president wa AU. Whether you like it or not. Na mimi bado nasema kama unaona vibaya, wacha nikwambie watu wa mlima. Watu wa mlima ndio wamepiga Raila, wameenda mpaka wamefast. Wana fast Raila asipite. Wacha niwaambie my dear friends, whether you like it or not, Raila anaenda kuwa president wa AU. Whether hata ukitaka kufanya nini. Ndio mi Gachagua ametembea. Gachagua amesaidia nani? Mimi wacha niwaambie dawa ya Gachagua ni Maina Njenga. Maina Njenga ndio ataweza Gachagua. So mimi nasema Gachagua, laana aliyebeba kwa Mama Ngina atembee nayo. Tunakukataza Gachagua kwenda Busia. Wacha kwenda Busia kwetu kutuletea laana.